Nataka muone na mmeona kwa maelezo na kwa picha kwamba hakuna kilichosimama.
Wakakazana mwendo, wakasema vijana, njoni tulijenge.
Kila mradi, kila eneo, kila pahali, kazi za maendeleo ziko huko zinaendelea,
Kwa mavumbi na jasho hawakujali mateso, walichowaza ni kesho ya sisi watoto.
ziko huko zinaendelea. Hivyo basi, nyinyi ndio wenye serikali, msichukue maneno ya pembeni, msichukue maneno ya pembeni. Bwawa limesita, mama huyu toka kaingia bwawa halijaendelea.
Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza.
Bwawa linaendelea, na mwezi huu tunakwenda kuanza mazoezi ya kuweka maji kwenye bwawa letu. Tumerudisha dhana ya kuunganisha au kurudisha mshikamano, kufanya kazi kwa pamoja baina ya chama na serikali, ili muyaelewe haya ndugu zangu, muwe na fursa kujadili maendeleo yanayofanywa na serikali yenu, muwe na fursa ya kutembelea. Na nilikuwa nanong'ona na katibu mkuu hapa, nikamwambia mara hii muda mdogo hatukupata muda wa kuwazungusha wajumbe wa mkutano mkuu, lakini waneki watakapokuja ajipange kuwazungusha wakaone maendeleo maeneo mbalimbali, maeneo mbalimbali, ili waneki wajue kitu gani kinafanywa na serikali yao, ili wanapoyasikia nje maneno ya ovyo waweze kujibu, waweze kutetea. Lakini sasa hivi nje kunasemwa maneno ya ovyo na utamkuta mtu wa Chama cha Mapinduzi naye anaongeza uovyo katika hayo hayo, anajisahau kwamba serikali inayosemwa ni ya kwake, sio serikali ya Samia Suluhu, ni yako.